Babu Owino, Sifuna, Onyonka, Caleb Amisi, Orengo na hii brigade yote ya Linda Mwananchi. Saturday ilikuwa na mkutano na ile kitu ilifanyika, kulikuwa na lobbing of tear gas. Then CS Murkomen pamoja na security apparatus walisema kwamba Sifuna na grupu yake walijitupia tear gas. Pia wakati Gachagua alikuwa, is it Othaya, somewhere there, kukakuwa na a contingent iko na full armor, yeah? Majamaa amevalia ni kama anaenda vita na wakashoot sana na wakapiga tear gas mpaka kwa church. Pia ilisemekana kwamba opposition inajitupia tear gas. Now, juzi Babu amekuwa kwa Citizen akauliza nani, for sure civilian anaweza access aje tear gas? Na hapa online nimepata hii kitu ime spread sana. Oh, hao watu wanatafuta sympathy. Oh, hao watu wana stage manage hizi vitu, mpaka mwingine anasema kwa nini kama tear gas imetupwa mbona hawakutoroka? I mean, sitaki kukuita majina, lakini nataka niulize tu maswali. How many of us in this country, how many of us mshaiwahi jiunga vijana wanne, watano, sita, saba na mkajiita majina ya bad boys and then you survived for one month? Just tell me, mumejiita bad boys. Remember, hamuna support yoyote ya serikali, kwa hivyo hakuna nini, hakuna karau mwenye anawajua, hakuna karau mwenye mnafanyanga shughuli, hakuna karau mnapeanga do. Yani nyinyi mliamua tu wenyewe mkakutana chini ya mti ama kando ya mto mkatengeneza squad. So hii squad nyi hutokea mna terrorize wasee, mnarudi successfully na mko na maridhe, yani mko na hizo vitu zote na you are not connected na makarao. Tell me ni nani ulifanya na mkasurvive for only one month? I can tell you that even the thought of serikali itakuwa imefika. Kufikiria tu ati mnaweza tengeneza squad ya kuterrorize wasee, serikali itakuwa imefika. You try anything fishy in your house, the government will be there. So hii kitu ya kutuambia kwamba sijui fulani alijilipua na tear gas ndio onekane nini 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 nini, kuna kitu ambao sasa tunafaa tujue. Question number one. Does the CS Interior confirm to the country that arms have left the government armory and is in the hands of civilian? This civilian who orchestrate all this manner of atrocities and wherever are untouchable. Are untouchable. Angalia mtu kama Sifuna, he's walking free. Mtu kama Babu Owino, he's walking free. Na juzi, was it jana, akiwa KTN akaonyeshana mpaka text messages zenye alitumiwa. I mean, watu sio wajinga, watu sio wajinga.
Na Ruto, stop panicking. Stop using cheap threats and cheap tricks. These boys are going to give you a run for your money. Stop being desperate. Stop being deluded that sisi sasa ukitupa tear gas, ukitusi, ukisema sijui nini nini, don't think we are fools. For your information, these leaders must be aware that the literacy level in this country iko juu sana. Watu wamesoma sana hii Kenya, and the more umesoma, the more interpretation unaweza piga. So kama kuna ujinga ambayo inaletwa, unaangalia tu, unaona hii ni ujinga, and somebody must stop this. Sifuna and the group must be allowed to say what they want to say. Gachagua and the group waruhusiwe tu waseme yale wanataka kusema. Oburu and the group wao waruhusiwe tu waseme yale wanataka kusema. Kindiki na group yako, nyinyi mruhusiwe pia mupeane tu pesa vile mnataka kupeana. Lakini 2027, which is next year, 2027, 2027, haya, 2027 and Gen Z ni wakati wa kuchukua kura. Mshaona hata ule pastor wa nini sijui Kiengei ashawaonyesha kwamba he was not with you, yeye he was an agent. And I like the exposure, watu wanakuwa exposed saa hizi. Yeye alikuwa agent and soon tutajua wote, those who are with us and those who are not with us, tutawajua tu 2027. Ngojeni.